Mr. Speaker, if they are innocent in The Hague, then they are also innocent in Kenya. There's no point, Mr. Speaker, therefore, of setting up a court here.
Msimamo upi?
ODM does not support a deferral of any kind. ODM supports a referral.
Je, ni kana kwamba ODM pia inafanya diplomasia ya kiguna njia humu nchini, hasa baada ya kuonekana kuwa na msimamo thabiti walipoandikia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa barua ya sababu 16 za kutoruhusu kesi ya washukiwa wa ghasia kufanyika humu nchini.
We are still saying that if there's a credible local tribunal and credible investigation, that can be done.
Isitoshe, baada ya kundi moja kutangaza kuwa litafadhili washukiwa wanachama wa ODM na kuwapa mawakili,
Three of our members have been mentioned as suspects. And number two, insinuations have been made to the effect that our party, through these members, may have been party to violence.
Muda mfupi baadaye vyombo vya habari vikapokea ujumbe mfupi wa kukana msimamo huo.
Mara watalipa mawakili, mara hawawezi kulipa. Sasa maneno hiyo imekuwa mingi. Sasa watupe muda, watupe nafasi, ama namna gani? Kwa sababu hii maneno sasa imechanganywa mpaka haijulikani mbele ni wapi, nyuma ni wapi.
Aidha, ni karata za kisiasa zinazochezwa hapa au wana ODM wanavutana na kukanganyana. Isabella Kituri, KTN Leo.